Tunaanza na habari za kitaifa. Chama cha Mapinduzi CCM kimepinga baadhi ya matokeo ya utafiti wa mpango wa elimu ya demokrasia na maendeleo REDET na kudai baadhi ya tathmini zimefanywa katika wilaya badala ya majimbo na kusisitiza kitashinda kwa zaidi ya asilimia 80 katika nafasi ya urais katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 31 mwezi huu. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa kampeni ya CCM Bwana Brahman Kinana, licha ya kudai mgombea urais wa chama hicho bado hajamaliza kampeni katika mikoa, amepinga tathmini ya jimbo la Mvomero inayoonyesha CCM itashinda kwa asilimia 36 chini ya Chadema yenye asilimia 50 na kuhakikishia wananchi chama hicho kitashinda kwa asilimia 90 katika ngazi zote katika jimbo hilo la uchaguzi.
Tutapata ushindi mkubwa kwa maoni yetu kuliko tathmini ya REDET. Wapinzani hasa wagombea urais, kwa maoni yangu na kwa maoni ya chama changu, bado wanaendelea kubaki kuwa walalamikaji, wazushi na watu wanaogombana na wengine. Bado hawajawa wagombea urais. Na hakika mnafuatilia, sisi tuna interest kubwa sana ya kufuatilia wagombea urais wa vyama vingine. Kwa hiyo tunatizama kila wanapohutubia. We take them very serious.
Aidha, kuhusu tamko la jeshi la wananchi kwa vyama vya siasa na wananchi, Bwana Kinana amesema CCM imepongeza tamko hilo kwa kuwa linalenga kusisitiza wanasiasa na vyama vya siasa kufuata taratibu na kanuni zinazoendesha kampeni na kusisitiza ni jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha ulinzi na usalama ndani ya nchi.
Jenerali Shimbo alichosema, wanasiasa heshimuni taratibu na kanuni zinazosimamia kampeni. Sisi CCM tunasema tunaiafiki, tunaheshimu sheria zote zinazotutaka kuhusiana na taratibu zinazoendesha kampeni. Tumeambiwa tusizungumze lugha ya kumwaga damu. I am sure ninyi you are in a better position kwa sababu ninyi mnatukava sisi wote. You are in a better position, nani anasema atamwaga damu? And I hope you will be very fair, honest in reporting nani alisema atamwaga damu. Wako waliosema watamwaga damu, sio CCM. So we have nothing to worry.
Hata hivyo, matokeo hayo yamepokelewa kwa hisia tofauti na baadhi ya wananchi.
Nimeona kwamba si sahihi kwa upande wangu mimi, kwa mawazo yangu sio sahihi, na jinsi ninavyozunguka zunguka kusikiliza wenzangu wengi wanasema sio sahihi, kwa sababu angalia mgombea wa Chadema anapofika mahala watu wanamuunga mkono sana kutokana na zile sera zake.
Utafiti uliotolewa na REDET hauwatendei haki wa Tanzania, hautendei haki CCM wala hautendei haki vyama vingine vya upinzani, kwa sababu Tanzania sasa tuna watu milioni 40. Unapohoji watu, unapofanyia research watu 2000 tu, alafu ukasema ndio mawazo ya Tanzania, kwa kweli unakuwa hujawatendea haki.
Kwa kweli ule utafiti mimi naona kama wakupika, kwa kweli sio utafiti halisi, maana tunavyoona katika mikutano ya kampeni nini, mtu anaongoza anakuwa na watu wengi ambao wanakuja kwenye mikutano yake, lakini sidhani kama ni kweli atakuwa amepitwa kwa kiasi kile.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Katika hali isiyo ya kawaida, mgombea urais wa Zanzibar wa chama cha wakulima AFP Said Soud amemwagia sifa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na kuwataka wananchi wa kisiwani Pemba kumpigia kura. Mwandishi wetu Maulid Hamad Maulid anaripoti.
Mgombea huyo wa chama cha wakulima Bwana Saidi Sudi alitoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara wa kampeni uliofanyika katika eneo la Mapinduzi wilaya Mkoani hapa kisiwani Pemba, na huku wafuasi wa chama hicho wakifurahi hadi kumtunza fedha mgombea wao.
Waomba Wazanzibari, yule bwana msimpe ushindi wa pili kama hivyo mlivyokuwa mmeelekezwa na yeye. Isipokuwa nataka niwaambie kwamba kama hamkunichagua mimi, mchagueni Shein basi. Kwa Nini basi nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu maalum. Nasema hivyo kwa sababu maalum. Hatuwezi kuwa na rais mwenye majungu. Hatuwezi kuwa na rais mwenye makundi. Hatuwezi kuwa na rais ambaye hatosheki.
Akitoa ahadi za kiutendaji iwapo atapata ridhaa ya kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, Bwana Sudi alisema askari wote wa vikosi vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar watahusika na uzalishaji wa miche ya minazi na mikarafuu kwa kuwa nchi hii haina vita kwa sasa, na atasimamia kuwepo kwa sera ya kitaifa badala ya kila chama kuwa na sera yake.
Ni wajibu wetu wa Zanzibari kuanzisha sera ya taifa itakayorithiwa na chama chochote kitakachoongoza nchi. Sio kila mtu aje na sera yake mfukoni, kwamba mimi midhali ni rais basi nichukue shemegi yangu, ndugu yangu, mwenzangu tuliosoma pamoja. Hiyo sio sera.
Mapema mgombea wa ubunge jimbo la Mkoani kupitia chama hicho Bwana Mzee Madi alitaka wananchi wa kisiwa cha Pemba kubadilika kuchagua mgombea kwa kuzingatia sifa alizonazo badala ya utashi wa vyama vya siasa, na huku akikanusha vikali kwa usajili wa chama hicho cha AFP uko chini ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa wale wenzetu wanaoeleza kwamba chama hichi hakikupata usajili isipokuwa usajili wake unategemewa na CCM. Mimi nataka niwadhihirishie leo kwamba chama hichi kimepata usajili tarehe 3 mwezi wa 11 2009. Kimesajiliwa sawa sawa na vyama vingine, hakina kumbukumbu yoyote ya CCM ndani ya chama hichi. Na wale wanaosema kwamba chama hichi kinafadhiliwa na CCM, hawa wamefilisika kisiasa.
Huu ni mkutano wa pili wa chama cha AFP kuweza kufanya mikutano yake hapa kisiwani Pemba, wakati huu ambapo vyama mbalimbali vya siasa vimekuwa vikinadi wagombea wao kutoka wale wa urais, wa bunge na hata wawakilishi pamoja na madiwani. Kutoka hapa katika wilaya ya Mkoani kisiwani Pemba, mimi ni Maulid Ahmad Maulid wa ITV.
Serikali inakusudia kulijengea uwezo shirika la posta nchini ili liweze kukabiliana na changamoto zinazokumbana nazo, ikiwa ni pamoja na zile za matumizi ya teknolojia, ili kuhakikisha sekta ya posta nchini nayo inatoa mchango katika kukuza uchumi. Mwandishi wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na Kaimu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Dr. Patrick Makungu wakati akifungua sehemu ya maadhimisho ya siku ya posta nchini ambayo yanaadhimishwa Oktoba 9 duniani kote kila mwaka.
Mkakati ambao kisera na kimkakati serikali inahitaji kuwahusisha sekta binafsi. Tunaweza kuliangalia shirika la posta anakuwa sasa kama chombo kinachowawezesha sekta binafsi kushiriki kwa ukamilifu zaidi katika utoaji wa huduma katika maeneo mbalimbali.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti na Mawasiliano TCRA, Dr. Raymond Mfungahema amesema kwa sasa ni jukumu la shirika la posta kuhakikisha linatoa huduma nzuri na kwa wakati kwa wateja wake na kuachana na aina yoyote ya urasimu ama uzembe.
Mwaka huu tumechagua kwamba posta ambayo ina ubunifu na inatoa huduma ambazo zinakuwa za muhimu kwa watu au zina mwelekeo kwa watu wa sasa hivi.
Wa shirika la posta nchini Deus Mdeme amesema bado shirika hilo lina kazi nyingi za kufanya, sio kusafirisha barua peke yake kama watu wengi wanavyodhani.
Kila teknolojia inapoongezeka, panapokuwa na ugunduzi na uzinduzi mpya katika teknolojia, panakuwa na athari katika matumizi ya posta. Lakini athari ile inakuwa ni changamoto katika sekta ya posta kuboresha shughuli zake kwa kutumia teknolojia hiyo mpya.
Katika maadhimisho hayo, wanafunzi kutoka katika shule tatu walikabidhiwa zawadi mbalimbali kutokana na kushinda insha ambayo ilihusu ugonjwa wa ukimwi.
Ugumu ulikuwa ni kutafuta points kwa sababu leta nani theme inaonekana ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nilipata ugumu katika kutafuta point.
Ripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Jamii imetakiwa kubadili fikra na dhana potofu na kujenga kuaminiana ili kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa wa amani, utulivu na salama. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Kakufu.
Ametoa changamoto hiyo wakati akifungua semina maalumu inayojadili hali ya utulivu na amani wakati wa uchaguzi mkuu, ambapo alisema ni vyema wanasiasa na viongozi kuwa makini na kauli wanazozitoa wakati huu ziweza kudumisha amani na sio kusababisha migongano ya fikra ambazo zinaweza kusababisha maafa.
Now you are all looking in the same direction. And this is what I would like to emphasize on. How can we continue looking into the same direction? And I will insist again on the mindset change. It is crucial.
Naye kamishna wa polisi Zanzibar Musa Ali Musa anasema jeshi la polisi kazi yake ni kulinda na lina wajibu mkubwa kuhakikisha amani na kuwepo wakati wa uchaguzi, huku akiahidi kwa polisi haitopendelea chama chochote na haitomvumilia mwananchi yote atakayekwenda kinyume na sheria. Naye mmoja mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Mohamed Bakari ambaye aliwasilisha mada kuhusu amani alisema uchaguzi mkuu wa mwaka huu unatarajiwa kuwa na mazingira mapya na tofauti na chaguzi zilizopita kutokana na kuwepo maridhiano ya kisiasa.
Jeshi la Polisi hatutopendelea kambi yoyote ya kisiasa. Tunaomba wananchi waendelee kuamini kauli hiyo. Jeshi hili litazingatia katiba, sheria za nchi zilizopitishwa na Baraza la Wawakilishi pamoja na Bunge na
Shirika la UNDP limekuwa likiendesha semina mbalimbali wiki kadhaa hapa Zanzibar ambazo zinahusisha wadau mbalimbali wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 31. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Jaji mstaafu wa Mahakama Kuu kitengo cha ardhi Mheshimiwa Ernest Mwipopo ameipa changamoto mahakama nchini katika ngazi ya wilaya hadi rufaa kutumia lugha ya Kiswahili katika kutoa hukumu, amri, kutunza rekodi za mwenendo mzima wa kesi ili jamii ambayo kwa kiasi kikubwa haijui lugha ya Kiingereza kupata haki katika kesi zao. Mwanahabari wetu Salum Kambala anaripoti.
Mheshimiwa Ernest Mwipopo ametoa changamoto hiyo jijini Dar es Salaam wakati akiaga rasmi kitaaluma katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam na jopo la majaji wa Mahakama Kuu likiongozwa na Jaji Kiongozi Fakihi Jundu, ambapo ameongeza kuwa kwa kufanya hivyo kutaondoa malalamiko kwa jamii hasa isiyojua lugha ya Kiingereza.
Wale walio wengi katika ngazi ya wilaya mpaka mahakama ya rufaa, pamoja na kwamba watasikilizwa kwa Kiswahili, lakini rekodi ya yale yanayoongewa na hukumu itakayotoka itakuwa Kiingereza ambacho hawakifahamu. Matatizo yako ni mengi, wakati wanalazimika wakishapata nakala ya hukumu na mwenendo kutafuta watu wa kuwasaidia kuwatafsiria.
Katika hafla hiyo fupi ulisoma wasifu mbalimbali wa Mheshimiwa Mwipopo katika elimu na utumishi wake kazini wa zaidi ya miaka 37, ambapo pia jaji kiongozi ameunga mkono mapendekezo ya mahakama kutumia Kiswahili, swala ambalo amedai linahitaji mchakato mrefu wa kubadilisha sheria zilizopo ambazo zinataka itumike lugha ya Kiingereza hasa katika kuandika hukumu na rekodi za mwenendo wa mashauri.
Hili sio kama linaanza leo, jambo hili limekuwa linazungumzwa siku nyingi, na hata kama yeye mwenyewe umemsikia amelielezea kwamba wakati wa Mheshimiwa Jaji Samatta pia lilipata nguvu. Ni kitu ambacho kwa mujibu wa sheria zilizopo unakuta kwa mfano katika sheria hii ya mahakimu, Magistrates Court Act, unaruhusiwa kuzungumza hata Kiingereza au Kiswahili, lakini kumbukumbu inatakiwa iwe kwa Kiingereza.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Wananchi wametakiwa kuondoa tofauti za ukabila na udini ambao zinasababisha migogoro kutokana na propaganda za kisiasa katika kampeni zinazoendelea za uchaguzi mkuu wa mwaka huu hapa nchini ili kunusuru taifa kuingia kwenye mgogoro wa ubaguzi wa rangi, hali inayohofiwa kusababisha uvunjifu wa amani. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti kutoka Muleba.
Changamoto hiyo imetolewa na viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wakati wakizindua, kufungua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya wilaya ya Muleba mkoani Kagera.
Katika nchi jirani ambazo zilicheza na uchaguzi, lakini leo hali kama hii ya kukaa pamoja tukawa na furaha na amani haiwezekani kwa sababu ya kucheza na uchaguzi. Tuchagueni viongozi walio bora kama tulivyozoea, tuchague viongozi walio makini, lakini vile vile tuchague viongozi ambao watajali uhuru na amani iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Pia tuheshimu viongozi walio madarakani. Jamani, tuacheni na kubaguana kikabila, tuacheni na kubaguana kidini. Hivyo vyote kinacho